Tena.
You see a sick person, you don't fear, you pray.
Unamwona mtu anaumwa, huogopi, unamwombea.
You invite people to your church.
Unawalika watu kanisani kwako.
No more fear.
Unakuwa hamna hofu tena.
You don't fear witches again.
Hautaogopa wachawi tena.
You don't fear wizards again.
Hautaogopa waganga tena.
You don't fear what they will plan for you to march.
Hautaogopa kitu chochote ambacho kitakujia karibu yako.
You march, they catch fire.
Watakapokuja utaachilia moto.
As you are marching, fire is going with you.
Utakuwa unapokuwa unatembea, moto utakuwa unakufuata.
Fire is going with you.
Moto unaenda pamoja na wewe.
You have power.
Unatakiwa kuwa na nguvu.
So Jesus warned the disciples, don't go out until you receive the power.
Yesu alisema kwamba usiende nje mpaka mtakapopokea nguvu.
Number two thing that happened.
Kitu cha pili ambacho kinaweza kutokea,
When you receive the Holy Ghost,
unapompokea Roho Mtakatifu
you receive the healing power.
unapokea nguvu ya uponyaji.
Yes. Healing power.
Nguvu ya uponyaji.
So it is not only the pastor that will pray for sick person.
Sio tu mchungaji anaweza kuombea watu wanaoumwa.
If your child is sick,
Hivyo hata kama mtoto wako atakuwa anaumwa,
if your husband is sick,
kama mume wako atakuwa anaumwa, utamwombea kwa ajili yake, na kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu atainuka tena.
you pray for him. And by the power of the Holy Ghost, he will rise up here. Healing power.
Nguvu ya uponyaji.
The Maasai people can treat people when they are sick.
Wale watu wa Kimasai huwa wanawatibu watu wanapoumwa.
Is it true?
Ni kweli?
So now God can also give his children power to treat sickness.
Pia Mungu anaweza kuwapa watoto wake nguvu ya kuweza kuponya magonjwa na kutibu watu.
Do you get it now? So if I am Maasai father, I also give my daughter power to treat sickness.
Kama mimi ni Masai, ni baba, naweza nikampa pia binti yangu nguvu ya kuweza kutibu wagonjwa.
Is it true?
Ni kweli? Hiyo ni kweli.
Kweli? You're query? Good. Even if the child is small, he can do medicine, do this for you.
Anasema hata kama mtoto ni mdogo anaweza kukupatia wewe dawa ukiumwa kwa sababu amefundishwa na anajua.
Is it true?
Sema hiyo ni kweli?
Any query? So now God too can give his children power for healing.
Anasema Mungu pia anaweza kuwapa watoto wake nguvu kwa ajili ya kuponya.
Are you hearing?
Unasikia hiyo?
Unasikia you? Unasikia you?